Nilikuwa nimesema kwamba chanzo kingine cha mauti ni maneno ya kinywa chako, nikakusomea maandiko tofauti tofauti. Lakini nilikuwa nimefika mahali nikasema hivi, kwenye kitabu cha Zaburi 138 mstari wa pili, Mungu amelikuza neno lake kuliko jina lake. Sasa Yesu wakati ule ambapo alipofufuka baada ya kuwa amepitia mateso akafa, alipofufuka, maandiko yanasema zawadi aliyopewa, alipewa jina lipitalo majina yote, ambao kwa hili jina kila goti itapigwa na vitu vyote vya duniani na mbinguni, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Akapewa jina. Lakini Zaburi 138 na mstari wa pili inatuambia kwamba Mungu amelikuza jina lake, amelikuza neno lake kuliko jina lake. Kwa hivyo kwa neno la Mungu jina la Yesu alifui dafu. Kama utatumia jina la Yesu Kristo ili kupigana na neno la Mungu, hautaweza kushinda. Na hapa ndiyo shetani ameelewa hii siri, ndio sababu akakuwa mstaki wa ndugu. Anachukua neno, ile neno analitumia kwenda kumstaki mtu. Inakuwa Mungu sasa hawezi kujizuia tena. Sasa kwa nini Mungu analiheshimisha ama amelikuza neno lake kuliko jina lake? Maandiko yanasema hivi kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14 kule. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Maandiko yanasema vyote vilifanyika kwa huyo neno, na pasipo neno hakikufanyika chochote. Ndani yake kulikuwa na uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu, nao nuru yang'aa gizani, na wala giza halikulishinda tena. Ukisoma kule mbele utaona kwamba hili neno limevaa mwili, na utakuja kuelewa kwamba hili neno ni Yesu Kristo. Kumbe Yesu Kristo kabla haja kuja hapa duniani akafa, akateseka, akafa na akafufuka. Kabla ya pale alikuwa anaitwa Neno, alikuwa amepewa jina inaitwa Neno. Ndio maana pamoja na kuwa Yesu alipewa jina lipitalo majina yote, jina lake bado alijapita neno la Mungu. Maana kabla hajapewa hii jina alikuwa amepewa jina linaitwa Neno, alikuwa anaitwa Neno. Yesu alikuwa anaitwa Neno akiwa mbinguni. Sasa vile tumesoma kitabu cha Zaburi 138 na mstari wa pili nasema ya kwamba amelikuza, ameliheshimisha jina neno lake kuliko jina lake. Kwa hivyo kama neno la Yesu liko hapa, jina la Yesu liko hapa, zimeachana. Neno la kuwa liko juu na jina liko hapa. Kwa hivyo pamoja na kuwa tumepewa jina la Yesu, hakuna vile ambavyo tutalitumia jina la Yesu ili kupigana neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndio jina ambayo Yesu alikuwa ameimiliki kabla apewe jina la Yesu Kristo. Sasa ikitokea kwamba shetani amechukua neno akaenda kukustaki kwa hilo neno, na ujue kwamba huwezi ukatumia neno la Mungu ukapigana na neno, utafanya nini? Na maana hii siri ndio imefanya watu wengi wakawa wamestakiwa na shetani pasipo kujua. Kwenye kile kitabu asante sana. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 na mstari wa 10, nataka nisome pale. Maandiko yanasema hivi: nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu, na kumekuwa wokovu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mstaki wa ndugu zetu, yeye awastakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Maandiko yanasema mbinguni hakukuwa na amani na hakukuwa na nguvu mpaka wakati ule shetani alipotupwa hapa duniani. Na kilichokuwa kinamfanya apate nguvu ni kwa sababu alikuwa anawastaki ndugu, kwa sababu alikuwa anabeba neno, anaenda anawastaki ndugu, na kwa sababu jina la Yesu alingeweza kupigana neno, wale watu wanastakiwa, wanakuwa wana nguvu, wanakuwa wana amani tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo hii shetani baada ya kuwa ametumwa hapa duniani anawastaki ndugu, na anawastaki kwa sababu ya kutokujua. Baada ya kuwa shetani amekuja akakustaki, unafaa ufanye nini? Unafaa ufanye nini? Sasa nataka tusome maandiko kwenye kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 7. Maandiko yanasema mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Baada ya kuwa shetani amebeba neno akakuja akakustaki, haufai kupigana neno ambayo shetani amelibeba, lakini unafaa upigane na shetani ambaye amebeba hiyo neno. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 6:63 maandiko yanasema kwamba roho ndiyo itiao uzima, mwili haufai kitu. Kwa hivyo anasema maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kinachotia nguvu ile neno ndio ifanyike ni huyo shetani. Kwa hivyo ukimpiga shetani atakuwa hawezi kulitia hilo neno nguvu likatokea tena. Kwa hivyo baada ya kuwa shetani amekustaki, unafaa usipigane na neno ambao amelibeba, lakini upigane na shetani mwenyewe. Mpigeni shetani naye atakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni siri ambao wachawi wengi, washirikina, waganga, wasiri wameitumia sana katika kukamata walokole, wakawatia katika kuzimu, wengine wamefanywa kuwa misukule. Kwa nini? Kwa sababu wanatafutanga kitu kinaitwa mashtaka. Wanakustaki na nini? Watakupiganisha nini na Mungu wako? Wanaangalia, wanaona kuna neno katika Biblia pamoja na huku umeokoka au litimizi. Kwa hivyo wenyewe wanaenda wanabeba hiyo neno, wanaenda kwa Mungu, wanakustaki. Baada ya kuwa amekustaki, maandiko yanasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mungu atakupeana obvious, kwa sababu we mwenyewe haujajitetea, we mwenyewe hujapiga shetani. Utatoka katika mikono ya Mungu na utaenda kwa mikono ya shetani. Shetani naye atakupeana kwa mauti. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Isaya 28 na mstari wa 15. Maandiko yanasema ya kwamba hao ni watu ambao wanazungumza na mauti. Wachawi, washirikina na wasiri wanaenda wanazungumza na mauti. Wanamwambia kwamba huyu mtu tayari ametenda dhambi, kwa hivyo enda ummiliki, utie mauti kwenye biashara yake, utie mauti kwenye vitu zake. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema hivi, kila wakati kwenye maisha yako, baada ya kuwa umeona kwamba kuna vitu ambavyo vimeanza kukupiga vita, ujue kwamba kuna mashetani yamepata nguvu kwenye maisha yako na yameenda kukustaki. Ukiona kuna vitu zinakufa kwenye maisha yako, ujue kwamba kuna lishetani ambalo limepata nguvu kutokana na maneno yako ya kinywa, kutokana na neno fulani, limeenda likakustaki kwa Mungu, likapewa nguvu. Lilipopewa nguvu na wewe ukashindwa kulipiga. Kwa hivyo ndio sababu nasema hivi, baada ya kuwa shetani ameenda akakustaki, kile ambacho unafaa kufanya, unafaa kitu ya kwanza ujue uwezo uliomo katika damu ya Yesu Kristo. Lakini pia namba 2, ujue kumpiga shetani. Uvae silaha za imani ambazo zimeandikwa kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 6:12 kushuka. Upigane na shetani. Baada ya kuwa umepigana na shetani, utumie sasa damu ya Yesu Kristo katika kufuta kile ambacho shetani alikuwa amepeleka kama mashtaka. Ndio maana maandiko yanasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kustahili kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena na akaingogomea msalabani. Huyu ni Yesu Kristo, alikuja akafuta kila hati, lakini alifuta kwa damu yake, by the blood. Kwa hivyo leo hii unafaa ujue the nguvu ambayo iliyopo katika damu ya Yesu Kristo ili ufute kile ambacho shetani amekustaki. Baada ya pale umpige shetani naye atakukimbia. Barikiwa sana. Hii ni mpya kabisa.